Mafanikio gani ambayo umepata kutoka kwenye muziki? Huyu ni Hatib wa Manarung'ombe. Swali lake.
Cha kwanza namshukuru Mungu kwanza nimeweza kutimiza ndoto zangu za kwenye mziki, unajua, kwa sababu kufanya mziki alafu kuja kujulikana tayari ndoto zako zimetimia, unajua.
Yeah. Yeah.
Cha pili namshukuru Mwenyezi Mungu, naweza kusema mziki umeniokoa sana, kwa sababu bila mziki sio ningekuwa naishi maisha ya aina gani, unajua eh?
Yeah.
Kwa sababu maisha yetu hayakuwa mazuri vile nyumbani.
Mm.
Nimelelewa na mamangu, mama tu wa kawaida. Babangu sikubahatika kulelewa naye, sikubahatika kuwa naye karibu, aliniacha kabisa tangu nikiwa mdogo.
Mm. Mm.
Yeah. Kwa hiyo nimeishi kwenye maisha ya kawaida, yani kiasi kwamba hauna hata pa kuelekeza watu kwamba bwana kwetu pale, sijui kama umenielewa.
Mm. Yeah, nimekusoma.
Unajua maisha yale, lakini mpaka imefika stage sasa naishi nyumbani kwangu, namiliki nyumba na sio moja, sijui umeelewa.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah.
Naweza nikaitunza familia yangu, ukoo wangu.
Mm.
Kwa hiyo hayo ni moja ya mafanikio. Pia kingine ni kuweza kuzunguka, kuizunguka, kuijua dunia ambayo ya Mungu, si unaelewa?
Yeah.
Kwa sababu unaweza kuta ukawa umesoma lakini hujui hata Kenya panafananaje, unaelewa?
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini mimi kupitia mziki nimeweza kutembea karibu nusu na robo ya dunia na kuijua dunia, exposure ya sure.
Yeah. Umepata exposure, umeona vitu kule. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa haya mafanikio. Mziki kwa kweli umenitoa kwenye giza na kunipeleka kwenye mwanga.
Oh yeah.
Yes.
So boys and girls, ladies and gentlemen, I'm having Mr. Blue kwenye show la Kibabe The Playlist. Blue, niliwahi kupata story fulani hivi na research yangu inaniambia wewe ni mmoja kati ya watu ambao uko karibu sana na Chidi Benz.
Yeah.
Hata time ile ambapo Chidi alikuwa anamoka, wewe ulikuwa uko karibu sana na Chidi Benz. Washikaji wengine walikuwa kama like hawana time hivi, wanamdisi mchizi, wanamkataa mchizi.
For real. Ndio.
Wewe ulikuwa uko naye.
Kabisa.
Unanielewa?
Ndio.
Tell me kuhusiana na uhusiano wako wewe na Chidi Benz.
Chidi Benz mi namfahamu kama Rashidi.
Yeah?
Kwa sababu unajua mimi kwenye maisha ya kukua yale kuanzia labda darasa, mimi nimezaliwa Kariakoo gerezani, nimesoma kule, lakini nilipofika darasa la 5 mpaka la 6 mimi na mamangu tukahamia Ilala.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo hapo nilivyohamia Ilala ndo nikaanza kumjua Rashidi. Nimeanza kumjua Rashidi hajulikani na mimi sijulikani.
Oh yeah. Oh yeah.
Mimi naenda pale Amana Vijana Center nakuta enzi hizo kina Dully Sykes, kina Juma Nature ndo mastaa wakubwa.
Mm.
Naenda pale namkuta Chidi Benz, Rashidi yani anacheza basket pale na washikaji.
Oh yeah.
Unaelewa, namchania yani, ananiambia da dogo unachana vizuri nini, tukaja kuwa washikaji.
Mm.
Kwa hiyo namjua kama brotherhood, au sio?
Yeah. Kutoka kitaa yani.
Kwa hiyo yes, kwa hiyo siwezi nikamtupa anapopata tatizo. Wenyewe nakwambia mkono wako unapoingia uchafu huwezi kuukata.
Yeah.
Kwa hiyo hata apate matatizo aina gani siwezi kumwacha wala kumtupa. Ndio maana unakuta niko naye kama hivyo kwenye matatizo, kwenye shida na raha, kote niko naye.
Yeah. Oh yeah.
Yes.
Uliwahi kupiga naye story kwamba like ile time wakati jamaa alivyokuwa anamoka like bro, huu sio mwendo poa nini zile?
Yeah, nilisha kuongea naye, nilikutana naye, nakumbuka nilikutana naye Ilala.
Mm.
Kumbuka nilikutana naye Ilala, ilikuwa usiku kama saa 5 hivi. Kwa sababu alikuwa ananipigia simu na nilikuwa namwambia kwamba baba, najua unatumia haya mambo lakini naomba uache.
Mm.
Ananiambia hamna bwana, mimi situmii, unajua ile.
Yeah.
Lakini sasa nilipokutana naye face to face ilikuwa Ilala.
Yeah.
Anapiga simu, alikuwa sio anampigia nani, akaniambia da Blue, angalia ninavyohangaika. Unajua, angalia nilivyokuwa nilivyo.
Yeah. Mm.
Nikamwambia look at yourself man, angalia ulivyo. Kweli ni vizuri umejitambua. Nini kinakusumbua mzee?
Mm.
Haya mambo mwenzako nishatumia, sijawahi kuvuta unga, lakini nishatumia bangi nikaacha.
Yeah. Mm.
Unajua?
Mm.
Angalia nilivyo, at least angalia nilivyobadilika.
Mm.
Sasa wewe umeingia kwenye sehemu ambayo ni ngumu zaidi.
Yeah.
Wewe una kipaji, mamako anakuamini, umeelewa? Una watoto. Look at yourself, angalia ulipotoka. Wewe sio Chidi Benz yule ambaye unajua nilimwambia mpaka kiasi kwamba alikuwa anataka mpaka kulia.
Ah.
Na jinsi nilivyomuona hata mimi nilikuwa ni hisia kama za kulia.
Ah.
Kwa hiyo nikagundua kwamba ndugu yangu anahitaji msaada mkubwa. Nikaongea naye pale, akaniambia kwamba kama unaweza kunisaidia kitu kimoja, kwa sababu mimi kuna stress ya mambo mawili matatu, muziki.
Stress yake kubwa ilikuwa ni nini Chidi Benz?
Kwa yeye anavyodai stress yake ilikuwa ni muziki, ni muziki ya.
Ah. Ah.
Kwa Kwa hiyo nikamwahidi kwamba tutaenda studio, na kweli nilienda naye studio, nikamlipia studio pale Rikidi Record, akarekodi track, lakini baada ya muda nikaona tena anaendelea ile hali, lakini kumbe ilikuwa sio kosa lake, unajua alikuwa tayari ameshakuwa mwathirika ya.
Yeah. Addicted. Yeah.
Kwa hiyo tunashukuru Mungu, lakini kwa sasa hivi yeah.
Oh yeah. Alright, kuna time fulani hivi uliniambia kwamba Mapozi ilikuwa ni ngoma ambayo ulimpa Abby Skills, alafu akuona kama ni ngoma ambayo yeye angeweza kufiti mule ndani.
Yeah. Ndio.
Though research yangu inaniambia kwamba we na Abby Skills mlikuwa ni washikaji wa karibu sana.
For sure.
Na kuna time pia hata ile ngoma ya Mimi na Wewe, I think mlikuwa mnabadilishana ngoma.
Yeah.
Yeah, kama vile wewe ulitaka kumpa Mapozi, Mapozi ukaifanya wewe, then Mimi na Wewe like kama mkabadilishana hivi nini.
Ndio. Yeah.
We mpaka leo bado umemaintain kwenye game.
Ndio.
Unafikiri kitu gani ambacho kimesababisha mpaka Abby Skills hayuko kwenye game?
Kwa kweli hilo swali ni nzuri afu gumu sana, unajua. Lakini kitu ambacho nachoweza kusema ni kwamba wakati tunatoka G Record, tulipomaliza nini mikataba yetu na Guru, kila mtu alikimbilia njia yake.
Yeah. Yeah.
Sasa unajua mnapokuwa hivi ni vita, ujue mziki ni kama vita. Mnapokuwa mpo kwenye vita, alafu bahati mbaya bahati nzuri wewe ukanusurika, bahati mbaya mwenzako akafa, nafikiri kuna kuwa hakuna lawama yoyote.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Lakini kitu ambacho nachoweza kukishangaa na kujiuliza ni kwamba Abby Skills ni mtu ambaye baada ya sisi, unajua mnapokuwa mnamilikiwa na manager fulani, mkajizoesha yale maisha ya kuwa na manager, afu baadaye mkawa wenyewe mko solo, kwa hiyo inakuwa ni vigumu kwa mwingine kumaintain, unajua eh?
Yeah. Kuna vitu fulani vinakosekana hivi.
Yes, nafikiri hilo ndio lilikuwa tatizo ambalo lilikuwa linamsumbua sana Abby kiasi kwamba mpaka akawa anakaa kimya, lakini mimi nilisonga mwenyewe na kusema wacha nisonge mwenyewe.
Oh yeah.
Kwa hiyo hata ilipofika muda Abby akawa anajitahidi kurudi rudi hizi nyimbo zake za sasa hivi, ni sisi kumwambia kwamba bwana, you can do it without any person like manager nani, unaweza can do your own mwenyewe na ukarudi kwenye game, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa anaamini sana kuwa nyuma ya watu, kwamba bila ya watu hawezi kufanya mziki, unajua yeah.
Hawezi kusogea. Oh yeah, oh yeah. So bado ni mwanao, like mnapiga story nini zile.
Kabisa. Na tuna nyimbo
There was a time kwamba you guys mlikuwa kama mna issue hivi nini. Was that true?
issue ya
Like kama mna beef fulani hivi wewe na Abby zile kuvimbiana nini? Was that true? Huh?
hatujawahi kabisa, yani kwa sababu Abby, unajua watu hawajui, mimi na Alikiba, Abby ndo watu ambao wametugundua vipaji vyetu.
Oh yeah. We na Alikiba.
Yes, yani wa kwanza alinigundua kipaji changu mimi.
Uh-huh. Abby Skills ndo aligundua kipaji chako wewe.
Yes.
Na ndo alikuwa mtu ambaye alikupeleka G Records. Na Abby Skills ndo ambaye aligundua pia kipaji cha Alikiba.
Yes.
Oh yeah?
Kwa hiyo hatuwezi kumwacha, ni kaka yetu, tunaheshimu mchango wake.
Oh yeah? Tell me, how was that? Ilikuwaje?
Unajua mimi wakati nikwambia, wakati niko mwaka darasa la kwanza mpaka la tano sita nilikuwa naishi gerezani.
Yeah, Kariakoo.
Kwa hiyo Abby Kariakoo. Kwa hiyo Abby yeye ni Kariakoo.
Yeah.
Kwa hiyo wakati mimi napita pita kule nilikuwa nafanya rap, naimba mitaani, lakini sijiamini kama naweza kuwa msanii.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Lakini nikimwimbia Abby ananiambia, bwana wewe mkali mwanangu. We balaa, tunaweza tukaenda studio, tunaweza tukafanya hivi. Ananipa moyo, umeelewa? Mimi naona naambia, no, mi bado bana.
Yeah.
Siwezi, unajua?
Ulikuwa hujiamini zile.
Sijiamini ile, unajua eh? Kwa hiyo wakati mwingine ananifuata hadi shule. Anasubiri natoka namkuta Abby iko nje. Mwanangu leo twende studio leo. Kweli ananipeleka studio na pale nakutana kina Duli, nani ndo mastaa enzi hizo, unaelewa? Duli nani ananiambia mdogo wangu unaweza tutakutanisha na G. Unajua kwa hiyo Abby alinipeleka pale kwa kina Duli, G, Duli akanichukua akanipeleka kwa G, na ndo nilipoanza kurecord na kuwa maarufu.
Yeah. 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 Oh yeah.
Umenielewa?
And tell me the part ya Alikiba, do you know that? Ilikuwaje kwaje?
I know, I know.
Uh-huh.
Alikiba alikuwa anacheza mpira tu, alikuwa anacheza mpira pale, lakini ameanza kuimba naye, lakini anaimba ile for fun, umeelewa? Kwa hiyo Abby Skills ndo mtu ambaye aliniletea mimi nyumbani. Mimi sasa Abby kashanitoa kwenye game, tushatoka ile, na anataka kumtoa mtu mwingine, akaniletea Alikiba. Akaniambia bwana, huyu ndugu yetu naye anajua, msikilize.
Sana. Wewe
Nikamwambia kweli huyu si Ali, mimi namjua Ali, anajua kuimba. Akaniambia anajua. Tukaanza namjua kama anacheza mpira tu home, unajua mimi nimecheza na Abdu Kiba utotoni, yani unajua yeah.
unamjua kama mcheza mpira. Oh. Oh. Oh yeah.
Yani ni sarakasi nini wote yani.
Uh-huh.
Yeah. Kwa hiyo akanikaa namsikiliza, akaniambia na hii nyimbo inaitwa Maria, yeye ndo ameiandika hizi verse, tunataka awemo humu ndani.
Oh, so Maria ilikuwa ni Alikiba ndo aliandika ile ngoma.
Yeah.
Oh yeah. I like that.
Umeelewa? Kwa hiyo na yeye anatakiwa awemo humu ndani. Kwa hiyo Basi mimi nilivyomsikiza Ali nikasema, "Da, da, da, bana huyu jamaa kweli ni so.
Uh-huh. Yeah.
Tuende studio kweli, tukaenda studio hapo hapo tukarekodi track ile Maria Nalia, ndio ikamtambulisha Alikiba kama msanii kwenye game.
Oh yeah.
Yes.
Blue, right now unabonyeza ngoma gani tena ingine kwenye the playlist, then mastori kibao yaendelee, huh?
Kwa sasa hivi twende Ulaya kidogo, twende mbele kidogo kwa Wanyamwezi huko, sababu hao ndo wakurugenzi wa mziki wa rap, au sio?
Tunaenda mbele kidogo. Yeah. Uh-huh. Yeah.
Twende kule tumkute mtu mmoja bwana anaitwa Christopher Wallace, maarufu kama Notorious B.I.G.
Oh yeah. Yeah.
Au vipi bwana?
Yeah.
Sure.
E bana Blue, zamani ilikuwa inaaminika kwamba mziki ni kama haulipi fulani hivi mpaka una album, mpaka upo katika mainstream and stuff like that.
Ndio. Sure.
Wewe unakumbuka show yako ya kwanza kabisa kulipwa ilikuwa ni shingapi?
Show yangu ya kwanza kabisa kulipwa nikiwa ni maarufu yani, ilikuwa shilingi 150,000.
Yes. Ya kipindi hicho. Ndo, yani hiyo ndo hela nyingi ambayo umeipiga kwenye show.
Ilikuwa hela kibao. Kwa sababu nilikuwa sijawahi kushika hela kabisa, na show hiyo nilipata nikiwa naelekea Mwanza. Ilikuwa Mwanza, yani sikukuu ya Idi, yani kama Idi inaokuja Mwanza.
Mkoani.
Nilikuwa mimi Mpoki, Joti Ezizo, kina Mpoki na Joti hawajulikani kabisa.
Wako na wenyewe wanaigiza zile nini.
Nao walipewa hela chache kweli kweli.
Yeah.
Siko umeelewa? Yani unatoka hapa na hela, kwa sababu ile baada ya hela kupewa ile hela nikanunua kasimu. Naenda nayo nanunua buti nini mpaka unafika Mwanza.
Oh. Huna hata mia.
Unataka lakini una enjoy ile exposure nini kwenda Mwanza kujulikana nini, unajua ile. Kwa hiyo ilikuwa 150,000.
Alright.
Yeah.
Mpaka leo tunakufahamu kama Mr. Blue. Ili jina lilikuja wakati ilivyotoka ngoma yako ya Blue Blue.
Yes.
Yeah?
Yeah.
Dogo fulani hivi anasikika mwenye swag, mwenye energy, alafu amekuja kubadilisha industry ya mziki by then.
Sure. Sure.
Kila kitu anachokiimba ni cha Blue.
Yeah.
Mpaka hii ngoma inatoka, ulikuwa bado hujapata jina la kisanii mpaka leo tunakutambua kama Mr. Blue.
Kwa kweli nilikuwa sijapata jina permanent, yani kwamba nitaitwa mtu fulani, kwa sababu unajua nilikuwa naitwa Dogo Sama.
Yeah. Dogo Sama.
Dogo Sama. Kwa hiyo baada ya hiyo Dogo Sama ikaenda, wakaniambia hii dogo achana nao basi, kuna hizi Lil, unajua zamani Lil Bow Wow, sio Lil nani, nikaiiba pale nikaa naitwa Lil Sama.
Oh yeah.
Kwa hiyo nikaa naitwa Lil Sama yani. Umeelewa?
Uh-huh.
Ni jina ambalo nimekulia nalo, nilikuwa sina jina lakini Lil,
Lil Sama, Lil Ommy. Mimi mwenyewe nimepita huko huko bana.
umeelewa, mpaka leo unalo, umeelewa sio?
Yeah.
Kwa hiyo baada ya Lil Sama ndo kutoa kile kibao cha Mr Blue. Ilikuwa sasa ikabidi Lil Sama aka Mr Blue.
Oh yeah.
Mr Blue, Mr Blue, Mr Blue, mpaka ile Lil Sama maskini ya Mungu ikafa na kufa. Kabaki hiyo Mr Blue.
Yeah.
Yeah, ndio ilipotokea huko.
All right. There was a story kwamba uli drop school kwa sababu ya mziki, and this time watu wengi sana waliongea like kama Mr. Blue amezingua hivi. Ninakumbuka ilikuwa form 2, sijui form 3, something like that.
Yeah.
Unajuta?
Hey, unajua kujuta nao si zuri kwenye maisha, lakini najutia kupoteza, yani kudharau ule muda, kwa sababu kama ningeufuatisha ule muda tu kama ulivyo, nikaendelea like ningekuwa tu naenda kwenye concert narudi shule hivyo hivyo kibishi, at least ningemaliza basi form 4 5, nikaenda hata kachuo fulani nikakimbia.
Yeah.
Umeelewa? Najutia kwa kweli, najutia, na simshauri kijana yoyote ambaye anafanya mziki sasa hivi eti aache shule kusema eti niwe kama Mr Blue aliachaga, mbona akaja akapata maisha akatoka na bado. Hapana, sio kitu kizuri.
Yeah. Do you think ustaa ulikubadilisha by then?
Yes, ulinibadilisha, ulinibadilisha sana, kwa sababu mimi nilikuwa ni kijana ambaye, unajua, nilikuwa ni kijana ambaye wa mtaani, kijana tu ambaye sawa anapenda kuvaa muda mrefu, lakini ilifika kipindi nikawa sasa nabadilika. Unajua ile tabia ya kuishi maisha fulani ambayo unajua unapotaka kuwa mtu fulani, umeelewa, nataka kuwa star, kuwa Mr Blue ile sasa, kutengeneza nyimbo, afu inapokuja sasa watu wakakujua, Mr Blue, Mr Blue, sasa unataka uishi kwenye ule Mr Blue, umeelewa?
Yeah. Yeah. Yeah.
Kile ndo kitu ambacho kinakuja sasa kinatulosishaga wasanii wengi. Kwa hiyo lazima utapitia hiyo hali. Kwa hiyo
Vitu gani ambavyo kutokana na ustaa wako ulivifanya mpaka leo unaona like hapa nilizingua, hii ni shai?
ndo hivyo nikajikuta sasa nimeacha shule, umeelewa, kwa ajili ya ustaa. Wakati nilikuwa shule nafanya vizuri, umeelewa eh? Nikaja haya nikaanza kuingia kwenye starehe hizo za kuvuta bangi, masigara, kitu ambacho yani babangu ananiambia wakati niko mdogo, nikiona hata mtu anavuta sigara namchukia.
Yeah. Eh bana.
Ya kitu ambacho sio tabia zangu, kunywa pombe, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Sasa nikaingia kwenye tabia ambazo za kisanii sasa zaidi, bila kusahau kwamba sanaa ni kipaji ambacho Mungu amenipa tu, hakihusiani na starehe yote.
Oh yeah.
Yeah, umeelewa?
Yeah. So umeacha hizo vitu.
Kwa hiyo vitu kama hivyo. Yeah, nimeacha.
Oh yeah.
Nimeacha bangi, nimeacha pombe, sinywi.
Unafikiri vilikufelisha hivi point yoyote ile katika maisha yako?
Yeah, kwa kiasi fulani vilinirudisha nyuma.
Yeah.
Uongo dhambi, vilinirudisha nyuma kwa sababu unajua tena unapokuwa kijana, unaelewa tena ile hela baada ya kuichukua labda na kuisave, unakuwa unaanza tena kuitumia kwenye starehe.
Yeah.
Ukikuta sasa hivi hizi nyumba nilizokuwa nazo sasa hivi labda tuseme na nyumba tatu.
Una nyumba tatu sasa hivi?
Yeah, tuseme labda
Aha. Ambazo umejenga zote kutokana na mziki.
zote ni mziki.
Oh yeah.
Moja naishi, zingine ndo ambazo najaribu kumalizia malizia. Kwa hiyo
Oh, so moja imekamilika, mbili ndo unamalizia sasa hivi.
moja naishi kabisa, nimetoka sasa hivi nyumbani nimekuja hapa kufanya interview na wewe.
Oh yeah. Pande zipi?
Ni Tabata huko.
Oh yeah.
Yeah.
Great man. Congratulations, kali hiyo.
Thanks man.
Inspiration.
Nashukuru sana.
Yeah.
Kwa hiyo ungekuta kipindi kile wakati ndo natoka sasa na ile albamu ya kwanza, kama ningekuwa situmii mambo yote na nasikiliza watu wakubwa, yani ningekuwa niko zaidi ya hapa mzee, umeelewa?
Sasa hivi ungekuwa una limansion mzee. Una yacht yako huko. Una kitu cha private jet hivi.
Yani hata nisingefika huko, lakini ningekuwa zaidi ya hapa.
All right.
Some stuff like that, you know.
Oh yeah.
Yeah.
Oh yeah. Kupitia umaarufu wako, ulishawahi kudate wasichana zaidi ya wawili?
Mzee, huko ndo nilichafuaga sana kwa kweli huko.
Ilikuwaje? Tell me man.
Kwa sababu unajua wakati natoka kama nilivyokuambia, mimi nimetoka nikiwa na umri mdogo, nimetoka karibu na miaka sio 15, sio 16.
Yeah. Bado yani.
Yeah, nafikiri kwa na miaka 15, 16.
Wewe
Kwa hiyo kitu kutongoza mwanamke ni mimi nilikuwa sijui.
ulikuwa unatongozwa.
Umeelewa? Kwa hiyo wanajaa wenyewe tu, umeelewa?
Wanajaa mzee. The handsome boy.
Hivyo afu hizo ni
Kiss to the lady. Blue BYSER.
kwa hiyo unakuta wanakuja wenyewe, yani leo uko na huyu, kesho uko na huyu. Kesho huyu anakupigia simu anakukumbusha, unakumbuka jana tu? Unaambia ah, no, sikukumbuki. Unajua? Kwa hiyo ni zaidi ya, tuseme zaidi ya 10.
Yeah.
Yaani kuwa nao zaidi ya 10, yani afu wote kwenye
Wakati mmoja.
huyu anakuja anamwambia msubiri niko na huyu.
Na yeye pia yupo pale pale.
Na anajua aondoke, na anajua. Au anaweza kuja huyu nikamwambia wewe huyu rafiki yako nimempenda, wewe ondoka.
Oh yeah.
Unajua? Naye ndio mtu wangu. Kwa hiyo
Inabidi amshe.
anaondoka na kesho anakuja. Yaani si ulikuwa nimewaroga na kitu gani?
Hivyo yani.
Kwa hiyo nimefanya upuuzi wa aina nyingi sana.
Du. Humu ndani kuna mastaa pia ambao tunawajua.
Wengi sana.
Oh yeah.
Lakini singependelea kuwataja.
Oh yeah.
Yeah. Japokuwa wengine wanajulikana niliwahi kutoka nao, lakini pia wasiojulikana ni wako wengi kweli.
No.
Yaani wenyewe tunakuta nikifika maskani nakuta yani kama nagawa pesa, yani wamejaa hapa.
Du. So wewe unachagua, una pick, unataka yupi leo uamshe naye nini zile.
Leo niamshe naye huyu, kesho huyu.
All right. I got so much story though for that. So good, so much story for that. Boys and girls, ladies and gentlemen, we're having Blue BYSER in the house. The baddest boy, Omary Tambwe, LilOmmy. Yeah, niko na Coca-Cola, unaonja msisimko wa ngoma tano ambazo Blue anazikubali na mastori kibao. You already know. So we out here, straight out of Car Beach, Dar es Salaam. Namba yako ni 0762812406, ndio namba ya SMS. Then na mastori kibao, you can check me kwenye Instagram, Facebook na Twitter. Natumia LILOMMY. Yes, Lil Ommy. You already know, eh? So Blue, hapo kulikuwa kuna mastori mengine kibao kibao kibao.
Exactly.
Swali langu lingine ambalo lilikuwepo hapo, ulishawahi kutoswa na dem?
Yeah.
Like wewe umemtaka afu yeye anakukataa.
Shawahi. Sasa katika hicho kipindi ndo unakuwa unajua ile siku zote unakuwa huyu umempanga huyu una 10 na nini, lakini kuna mmoja hakutaki hata kukuona.
Unamuelewa. Unamuelewa alafu umekufa.
Sasa hiyo ndio inakuwa inaumiza zaidi.
He.
Ah, mbona wote wanakali wanakuja, lakini huyu mbona hanitaki hata kuniona? Na ananitosa, ananiambia no, mimi siwezi kuwa na mwanaume wa type hiyo. Kwanza muuni, msanii, unajua aliniumiza kiasi kwamba mpaka yani nakumbuka nilikuwa na yani kuna siku nilikuwa niko na gari yangu fulani, ndio nilinuaga kigari changu kidogo, umeelewa? Akaa ananiambia, ah, hii gari gani ya kuona wewe msanii kama wewe? Lakini wengine unajua ile ni wanawaka, unajua yani ni dharau ni.
Wengine wanawaka. All right.
Kwa hiyo ishanitokea na ilinitesa kweli kweli, ilinitesa.
All right.
Yeah.
Yule ambaye uliimba naye Mi Amore aliwahi kuwa mtu wako?
Mi Amore as in Kaylin? No, hajawahi.
Oh yeah.
Alikuwa ni sister ambaye namheshimu.
Zile rumors zilikuwaje?
Rumors, yani rumors zilikuwa nyingi, unajua, kwa sababu Sijui ni kwa nini, lakini ni sister ambaye unajua sijawahi kujuana naye, alinipiga tu, nilimsikia akihojiwa, da, natamani kuimba na Mr Blue kweli. Baada ya muda akanipigia simu, tukaenda tu studio, tulipotoka studio hatukuonana tena, tukaonana siku ya video.
Oh yeah. Oh.
Baada ya hapo sijamuona tena mpaka leo, sio, umeelewa?
Oh yeah. Alright. So right about now unabonyeza ngoma gani tena ingine kwenye the playlist show la kibabe, then my story iendelee.
Kwa sasa hivi wacha turudi tena nyumbani.
Oh yeah.
Niende kwa mdogo wangu Young Dar es Salaam.
Yeah. Young Dar es Salaam.
Watu hawajui kwamba mi ndo yani mdogo wangu kabla hajatoka Young Dee, mi ndo nimempa moyo kwamba wewe unaweza kuwa msanii.
Oh yeah.
Nikamchukua nikampeleka kwa Duli. Duli ndo akampa jina Young Dee. Baada ya Duli kumpa jina la Young Dee, akamconnect na Lamar, ndo Young Dee akatoka kuwa Young Dee.
Yeah.
Kwa hiyo katikati hapa amepata matatizo na nimekuwa ni mtu wa kipaumbele sana kumwambia as a brother, lakini alikuwa ananisikiliza, nachompenda ananisikiliza, lakini sikuona kama amefanyia kazi.
Yeah, as a brother. Yeah. Yeah.
Lakini nimeanza kuona sasa amebadilika, anaanza kukua na ameanza kuacha yale mambo ya kiuni na kufanya kazi.
Yeah.
Naomba nipige nyimbo yake, nyimbo ambayo nikisikilizaga namuona Young Dee ambaye namtaka, Kijukuu.
Oh yeah.
Yeah, Kijukuu ni moja ya nyimbo ambayo
Yeah. Usiweke hash kwenye nyasi, stimu hata mdashi unaweza muona karatasi. Mimi dumo sinchezea kuna nyasi. So navuma ila nateka hiki kizazi. MC sina huruma unaweza nita jambazi. Kwani.
Kitu gani ambacho ulikuwa unapenda sana kwa mnyamwezi wako Fabulous?
Fabulous ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda sana kwake ni ile dharau yake, ile attitude.
Attitude. Yeah.
Unajua watu hawajui kitu kuhusu Fabulous. Unajua Fabulous sio vile alivyo, yani hayuko vile unavyomuona kwenye TV.
Yeah. Yeah.
Ile ni sanaa ambayo ameitengeneza, umeelewa?
Oh yeah.
Kwa hiyo ile ni sanaa ambayo naweza kuita sanaa ya kiroho ngumu sana, ambayo watu wengi wanaiogopa. Yani huwezi ukajitolea ukawa na dharau kwenye TV. Watu watajiuliza, da, huyu mtu bwana simpendi, namchukia, ana dharau, umeelewa? Lakini pia ni moja ya ubunifu.
Wasanii wengi wanapita katika hiyo mikato yako wanakopi.
Yeah.
Uliwahi kuwa una mind hizo au vipi?
Well, unajua kiutoto mwanzo mwanzo nilikuwa na mind. Nilikuwa na mind. Unajua tena utoto unaona, jamaa anapita kwenye barabara yangu huyu, itakuwaje? Watu watakuja kunisahau, unajua. Lakini sasa unavyozidi kukua unakutana na watu wa busara wanakuambia bwana, huo ni mfano wa kuigwa. Yaani ukiona kitu chochote kizuri watu na ukiona kitu chochote wanakiiga watu, ujue ni kitu kizuri cha kuigwa. Kwa nini wasimuige labda mtu mwingine wakakuiga wewe? Hicho ni kitu kizuri kuiga. Kwa hiyo nikawa proud of kuigwa.
Oh yeah.
Yeah, na mpaka leo nawaita watu wazidi kuniiga. Naona vijana wengi wananiigaiga, lakini najivunia kuwa na matawi yangu. Unajua hata mpaka leo, kesho nitapokuwa nimeacha music au Mwenyezi Mungu amenichukua, kutakuwa na watu ambao wananipresent, unajua?
Oh yes. Yeah.
Yeah, kitu kama hicho.
All right. All right. Ulipita kwenye ngoma ya Dhahabu, moja kati ya hit kali mpaka leo ya Dully Sykes.
Yeah.
This time kulikuwa na story wewe na Joslin mna bifu. Ilikuwa ni beef ya flow au ni nini?
Yes.
Kitu gani ambacho kilikuwa kati yenu hapo?
Kuhusu Joslin naweza kusema mi na Joslin hatujawahi kuwa na beef. Ila watu waliipandikiza ile beef.
Tuliaminishwa.
Mliaminishwa na watu kwamba kwa sababu ndio hicho ninachokisema, kwa sababu labda mtu fulani anatangaza kama Lil Ommy, basi Lil Ommy anaweza kuwa mpendi yule mtu. Kwa watu wanaitengenezesha kama beef, inakuja inakuwa beef, inakuwa beef kwa wao.
Yeah. Yeah.
Lakini mimi na Joslin tukikutana tunapiga story kama kawaida, na sioni kama Joslin ana flow kama mimi, na yeye anadai kwamba haoni kama mimi na flow kama yeye.
Oh yeah.
Kwa hiyo tunapiga story, na kitu ambacho hawajui kuhusu mimi na Joslin.
Yeah. Yeah.
Joslin ni msanii ambaye namjua, mimi najulikana, yeye hajulikani.
Yeah. Wewe ulikuwa ndo umeanza kabla ya Joslin.
Yes, na yeye anakuja maskani, Blue bwana, mimi nafanya harakati nini, umeelewa?
Yes.
Kwa hiyo labda mimi ndo ningeona kwamba eti we Joslin vipi, unawezaje kuwa na beef na babako? Umeelewa si? Kwa hiyo kitu kama hicho yani.
Muda mwingi ulikuwa unafanya ngoma na Roy G Records mpaka tulipompoteza.
Yeah. Yes.
Tell me, una miss nini kwa Roy?
Kitu ambacho na miss kwa Roy ni nyimbo zangu za kuimba. Yeah. Kwa sababu naamini baada ya kufa Roy hakuna mtu anaweza kunipatia mimi, kunifanya mimi niimbe. Unajua sasa hivi nimekuwa na base sana kwenye rap kwa sababu sipati producer.
Anaweza kunifanya niimbe ule mziki ambao nautaka.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo Roy baada ya kufa mimi nikapoteza kabisa ndoto za kuwa mwanamuziki wa kuimba kama wenzangu wanavyoimba kina Alikiba vile, kina Diamond.
Mm.
Mimi nimeanza kuimba na kurap, lakini sasa hivi nimebase kwenye rap peke yake baada ya kupoteza huyo mtu.
Mm. Yeah.
Yeah.
Okay. And sasa hivi nimeona unafanya zaidi na Man Maji, Man Water.
Yeah.
Na mara nyingi toka kwenye Tabasamu mpaka leo tuko pamoja, Pesa, Mboga Saba.
Yeah. Yeah.
Kwa nini pia unapenda kukaa na producer moja kwa muda mrefu sana? Roy ulikaa naye kwa muda mrefu sana, Man Water muda mrefu sana, ukiachia mbali zile ngoma ambazo unaenda unapiga collab labda studio fulani hivi, lakini kuna that one producer ambaye upo naye all the time.
Yeah. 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 Mi napenda kufanya kazi na mtu ambaye nasikilizana naye, tumezoeana, anafanya kazi kwa moyo wote, unajua eh?
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Walter ni producer ambaye ananifanyia kazi kwa moyo wote, unajua eh?
Yeah.
Kwa hiyo baada ya kufanya naye Tabasamu nikagundua amenifanyia kazi, unajua, baada ya kufa Roy nikapoteza matumaini ya kupata producer kama nilivyokuambia, lakini Mungu akaniletea Walter.
Yeah. Mm. Yeah.
Kwa hiyo Walter ameniletea na ananifanyia kazi nzuri, na bahati naye kila anapofanya naye kazi inafanya vizuri. Kwa hiyo sina haja ya kwenda sasa upate mke mzuri anakujali, una tena unatafuta mwanamke mwingine wa nini?
Oh yeah.
Unaelewa?
Oh yeah.